Aina ya kwanza, mke sherehe. Mke sherehe, hawa ni wale wake ambao wanapenda sherehe sana, hawaoni shida kusafiri mwendo mrefu aende kwenye sherehe. Hawapitwi na harusi, send off, kitchen party, kibao kata, party za ofisini. Hawa wako tayari kuchukua hela ya ada ya mtoto ashone sare aende kwenye sherehe. Mke sherehe. Namba 2, mke kamusi. Mke kamusi, dictionary, mnaijua eh? Dictionary. Hawa hawatakagi ushauri wa mtu yoyote. Anayowaza na anayojua yeye ndio hivyo hivyo, anavyoelewa yeye basi. Hawatakagi kabisa mabadiliko. Hawa wana mpangilio sana wa mambo, na tena hukasirika upesi au haraka pale ukifanya ndivyo sivyo katika mipangilio yao ya vitu vyao pale nyumbani. Mke kamusi hawabadiliki. Kamusi inabadilika. Ikisema daima, mimi sinaitwa daima. Ikisema daima maana yake milele ni milele, hutakaa ubadilishi. Namba 3, mke deko. Mke deko, wao ni wale walioharibiwa sana na malezi au makuzi yao au wazazi au walezi wao. Basi ni watu ambao wamedekezwa sana tangu utotoni. Wengi wao ni wale wanaotoka familia bora au familia ambazo zina watoto wa kiume wengi, alafu wa kike labda ni mmoja tu kwao. Mara nyingi hawa huwa ni wavivu sana. Kila kazi hufanyiwa na dada wa kazi. Hawa hutapanya pesa nyingi kwa vitu vya kitoto na vya kisichana wakati ni watu wazima. Mbaya zaidi, hawa huwaona waume zao kama makaka zao wa kazi, yani houseboy. Jamani, si kioo hicho? Si tunajiangalia wanaume, si mmejiangalia? Si umejiona we namba 7, namba 10 au namba 1? Umejiona. Sasa zamu yetu wanawake. Namba 4, mke ofisi. Mke ofisi. Hawa ni wale wanawake ambao wanawaza kazi zao, mambo ya familia hawana habari nayo kabisa. Wanatumia kazi zao kama udhuru wa kutokupatikana kwao kwenye familia zao. Hawa huwa hawaheshimu waume zao na kusababisha watu wengi waone kama kuoa mfanyakazi au kuoa msomi ni majanga. Hawa huona kwamba mume sio kitu cha muhimu sana, kwa vile wana uwezo wa kujitimizia mahitaji yao yote wao wenyewe. Mume wa nini sasa? Nataka nikwambie kama upo usiku wa leo, mume ni wa muhimu. Pesa ina muda wake, pesa ina wakati wake, lakini mume ni wa muhimu maishani. Namwambiaga mme wangu, hivi ningekunyanyapaa kwa sababu ya vile vidola vya AST, saa hizi ningeanza kujirudisha, sijui ingekuwaje. Maana 2016 nimestaafu. Kama nilikuwa niko bize na mambo yangu na pesa zangu na hivyo nikafikirie kwamba simuhitaji, sasa hivi siendi kazini, tunaamka wote, tunashinda wote, tunalala wote, ingekuwaje? Mungu atusaidie sana. Amina. Namba 5, mke mgonjwa. Hawa ni wanawake ambao mara zote wao huonekana kama wagonjwa, hupenda kulaumu kila kitu. Watalaumu watoto, watalaumu mume, watalaumu ndugu. Hali ya hewa ikibadilika, ikiwa joto watalaumu, ikiwa baridi watalaumu. Yaani kukiwa na mvua ni tabu. Mara nyingi ni watu ambao wamejaa hofu muda wote. Mke mgonjwa. Namba 6, mke mwalimu mkuu. Mke mwalimu mkuu. Hawa ni wake ambao hujifanya wao ni wasimamizi wakuu wa kila kitu pale nyumbani, hata kama mume ndiye anayeleta mahitaji yote ya pale ndani. Hawa huwafanya kila mtu kama mtoto, na ni pamoja na waume zao wenyewe, pamoja na wageni wanaoingia kwenye hiyo nyumba. Hupenda kuhoji juu ya kila kitu na hupenda kumwadhibu mume kwa kila kosa, liwe kubwa au liwe dogo, lazima mume aipate. Mume mwalimu mkuu, mke mwalimu mkuu. Namba 7, mke ngumi mkononi. Mke ngumi mkononi. Hawa ni wale wanawake ambao hupenda ugomvi na mara zingine huweza kujeruhi. Wanapenda kupandisha sauti zao juu sana wakati wanaongea. Wanapenda sana manunguniko. Wanaamini kwamba dawa ya moto ni moto. Namba 8, mke pipa la taka. Mke dustbin, mke pipa la taka. Hawa ni wale wanawake ambao ni wachafu sana na wazembe, hawanaga mpangilio na wanachanganyikiwa, ni wavivu kwa kila kitu isipokuwa umbea tu, hilo ndo hawachoki. Yuko tayari afunge safari kupeleka neno kwa mtu. Hawa humwachia dada wa kazi kila kitu, au watoto wao kama ni wakubwa basi huwaachia watoto wa kazi wafanye kila kitu. Baba karudi, kamfungulie baba, kampakulie baba, kafagie, kadeki, kila kitu. Yeye ni mtu wa kuagiza. Namba 9, mke usalama. Hawa ni wale ambao wanawalinda sana waume zao, wana wivu uiacha, wana wivu. Kila mtu anayemkaribia mumewe ni tishio, awe ndugu, awe jirani, awe mshirika, hata mwanaye wa kumzaa. Huwa hawamwamini mtu. Huwaona marafiki za waume zao kuwa wote ni wabovu, hawafai. Hawataki watoto wao waonywe. Hata mwalimu wa shuleni wa mtoto wake asimguse, akimgusa anamzaa. Ndugu wa mume na hata wafanyakazi wenzao wote huwaogopa sana na kuwahofu. Mungu atusaidie. Namba 10, mke mwema, Mithali 31 kuanzia mstari wa 10. Mke mwema, huyu ni mke anayejali, ni mke anayependa, ni mke nadhifu, wa msaada sana. Wanaweza kuendesha hata miradi ya waume zao pale mwanaume anapokuwa hayupo. Hawa hutoa maongozi au usimamizi wa mambo ya kiroho hata kama waume zao hawapo. Ni waelewa mno na wanajiamini na wanajielewa vizuri, wao ni nani na wajibu wao ni nani. Huyu ni mke namba 10. Baada ya kusikia hizo sifa, aina 10 za mwanaume, aina 10 za mwanamke, mvulana zikusaidie. Haleluya! Sifa za mume zikusaidie. Tamani kuwa mume namba 10. Tamani kuwa mume unayependa, unayejali, unayethamini, unayejali hisia za mkeo. Sio mwanamke analia alafu unaamua utoke uondoke, hata kuuliza unalilia nini huulizi. Sio unaoa mwanamke anakaa Januari mpaka Disemba, hujawahi kumpeleka hata bichi akale hata dafu, akale hata mhogo wa kuchoma. Ulivyomuoa ukamweka ndani, basi unampenda ndo umemaliza. Lazima uwe mtu wa kujali, na inabidi ujipange tangu mapema kabla hujaingia kwenye mahusiano. Na sisi wanawake tumeona sasa tuna muda mchache, nataka nizungumze sasa.